Kufuatia taarifa ya Shirika la Afya Duniani WHO kwamba asilimia 67 ya watu wanaopata ugonjwa huu wa COVID-19 hawaonyeshi dalili zozote, nimezungumza na mtaalamu wa mfumo wa upumuaji ambaye ni Mtanzania anayeishi nchini Marekani, Liberatus Mwang'ombe, ili kufahamu kauli hii inamaanisha kitu gani hasa.
Ni kweli Baruani. WHO au World Health Organization imesema kwamba zaidi ya asilimia 67 watu hawaonyeshi dalili. Hii inamaanisha kwamba mtu anaweza kawa na coronavirus na asionyeshe dalili kabisa, asikohoe, asiwe na homa, akawa anatembea kama kawaida, lakini sasa hata kama haonyeshi dalili ana uwezo wa kusambaza coronavirus. Sasa ikumbukwe tu hata China kipindi kile inakuja coronavirus, kuna watoto wadogo walipimwa zaidi ya asilimia 30 nao hawakuonyesha dalili yoyote, lakini walikuwa wana coronavirus. Kwa hiyo ni muhimu kuchukua tahadhari. Huwezi kumjua mtu na wala mtu yeye mwenyewe hawezi kujua kwamba nao, lakini anakuwa na uwezo wa kueneza coronavirus.
Na kuna mambo sasa yanaanza kuzuka taratibu taratibu kutoka maeneo mbalimbali, ikiwamo Rais wa Madagascar Andry Rajoelina anasema amegundua dawa ya ama nchi yake imegundua dawa ya kienyeji inayoweza kuponyesha ugonjwa huu. Wewe msimamo wako ni nini kwa kuzingatia kwamba WHO wanasema hakuna uthibitisho wa kisayansi unaonyesha dawa za asili zinaweza kuponya mgonjwa maradhi haya?
Nimemsikia rais wa Madagascar na mimi mtazamo wangu binafsi nafikiri na ninavyoelewa kuelewa wangu kupitia masomo niliyosoma, dawa inapopatikana ya gonjwa lolote lazima ithibitishwe na ipitishwe na organization ambazo zina mamlaka kama WHO. Sasa tukumbuke tu miaka ya nyuma Tanzania tulikuwa tuna kikombe cha babu kule Loliondo, na watu wengi sana waliamini kwamba anapona ukimwi, anaponya BP, anaponya blood pressure, anaponya magonjwa mengi hadi kisukari, lakini matokeo yake wote tunayajua. Kwa hiyo ni muhimu sana watu waangalie WHO inasema nini na taasisi ambazo zimepewa mamlaka duniani. Msimamo wangu mimi bado nasema na inajulikana na wataalamu wanasema dawa ya coronavirus bado haijapatikana.
Tukisalia kwenye upande wa hivyo hivyo kitaka kuoana kidogo, pia rais wa Marekani Donald Trump pia ni kama anaegemea kwenye kutafuta tiba mbadala na kumezuka mjadala mrefu sana. Unaweza ukatufafanulia kwa kiasi kidogo nini maana ya mjadala huu?
Ni kweli Rais Donald Trump alikuwa amesisitizia sana hii dawa ya chloroquine itumike, na jana alikuwa ana press conference. Alikuwa ameongelea sanitize, watu wa injected sanitize, lakini kwa kifupi tu Rais Donald Trump naye anaweza kawa anaongea mawazo kama mawazo yake binafsi, Marekani na utaratibu wake, na ndio maana unakuta hapa kuna majimbo mbalimbali anafanya maamuzi binafsi, lakini mwisho wa siku swala la dawa iwe lithibitishwe na litumike na liingie kwenye soko, ni lazima ipite kwenye chombo kinaitwa FDA, Food and Drug Administration. Rais Trump ana mamlaka ya kuthibitisha dawa au kusema dawa itumike isitumike. Kwa hiyo yale yalikuwa ni mawazo yake.
Na kwa nini unadhani yanapuuzwa? Na kwa nini unadhani pia wanasayansi ama watu wa WHO wanapinga hizi dawa mbadala ikiwemo hiyo chloroquine ama hata hizi za kienyeji za kina Rajoelina na wengine?
Kwa mfano dawa ya chloroquine ambayo FDA walikataa na CDC walikataa, Center for Disease and Control walikataa, ilifanyiwa majaribio ya watu kama 368. Nusu na nusu walipewa nusu walipewa chloroquine na nusu hawakupewa chloroquine. Sasa matokeo yake wale ambao hawakupewa chloroquine asilimia 11 walifariki na wale waliopewa chloroquine asilimia 28 walifariki. Kwa hiyo hizi dawa wanazopendekeza watu wanapendekeza kama mawazo yao, ni lazima zipite hatua ambazo zinaangalia matokeo, zitakuwa zina madhara gani kwa binadamu, zitaleta athari mbaya. Kwa hiyo dawa zote zinafanyiwa tafiti. Chloroquine imefanyiwa tafiti, haijathibitishwa, na hata hiyo aliyosema Rais Donald Trump jana haijathibitishwa na FDA.
Sawa Libe, hebu tubaki hapo sasa uliko tu nchini Marekani. Kufikia sasa watu zaidi ya 50,000 wamekufa kutokana na maradhi haya. Hii ni kitu gani hasa? Na pengine unaweza kueleza kwa sababu uko hapo ukaeleza hili lina maana gani? Watu 50,000 sasa na kasi inakuwa inazidi kukua tu.
Ni kweli watu wengi sana wamefariki, kitu ambacho ni habari sio nzuri.
Ikumbuke tu mwanzoni Marekani walikuwa wamekadiria watu watakaofariki zaidi ya milioni 2.5 au milioni 2. Baadaye baada ya kuchukua zile hatua za kujikinga na kila jimbo kuonesha linachukua hatua madhubuti na maelekezo, wakawa wameshusha idadi ya kadirio ya watu kufariki, wakasema watafariki labda watu kama 200,000, na baadaye tena wakapunguza wakasema wanatarajia watu 60,000 kufariki. Sasa haya ni matokeo ya majimbo na magavana majimbo yao kufata zile hatua ambazo tunazielezea kila siku, na ningependa sana watu wetu na wafuata waepuke mikusanyiko, wakae nyumbani, waoshe mikono, wasipaniki, kwa sababu kupaniki au kuwa na taharuki kunasababisha kinga yako ya mwili kuwa depressed kidogo, na hiyo inakuwa ni hatua nzuri sana kwa coronavirus kukaribia mwilini mwako.